Mkoani Mwanza baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha maafa katika mji huo, huku mwanafunzi wa kidato cha nne aliyekuwa akienda shuleni kwa ajili ya mtihani akisombwa na maji na hajulikani halipo. Meneja wa uwanja wa ndege mkoani humo Esther Madare amesema safari za ndege zimesitishwa kwa saa 5 kutokana na mvua hiyo. Mwandishi wetu Amiku Sibutunga kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Kutokana na mvua hiyo, uongozi wa uwanja wa ndege mkoani Mwanza ulilazimika kusitisha safari za ndege kwa muda wa saa 5. Esther Madare ni meneja wa uwanja huo.
Kuna mto unaitwa Kimilabagalu, umezidiwa na maji. Ulipozidiwa na maji, maji yakakata yakaingia kwenye barabara zetu za kurukia na kutulia ndege. Kwa maana hiyo hatukuwa na jinsi, maana tukapata mafuriko. Mafuriko hayo imebidi tufunge kiwanja kwa sababu ndivyo tunavyotakiwa kufanya, kwamba kukiwa kuna kitu chochote ambacho kinasababisha ndege zisiweze kutua, ni vyema kufunga kiwanja kwa sababu tusingeweza kuendelea na operations wakati kiwanja kimefurika maji. Kwa hiyo tulitoa NOTAM kuanzia saa 3, tukasema baada ya masaa 5 kama hali ya mvua itakwisha na tutakuwa tumemaliza usafi, basi tutafungua kiwanja.
Agustino Nduganda ni meneja wa hali ya hewa kanda ya Ziwa, anabainisha hali ya hewa ilivyo.
Kwa mwaka huu kuna hii El Nino. Kwa hiyo hizi mvua ambazo zinanyesha pia zimeambatana na au zimechangiwa na kuwepo kwa hii kitu kinachoitwa El Nino. Na mvua za leo zimenyesha, zilianza jana mchana zikakatika, na leo zikaanza asubuhi saa 12 mpaka saa 3 asubuhi na zikaendelea kidogo, na jumla ya milimita 82.9 zimeweza kupima hadi asubuhi ya leo.
Amiku Sibutunga, TBC Mwanza.